Karibu Tuzo Online.
Mechi nyingine mwendelezo wa NBC Premier League hii leo, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 12:15 za jioni. Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Hakuna mechi ambayo imewahi kumalizika bila goli, lazima kuwe na goli katika mechi zote 8 za ligi kuu walizokutana tangu msimu wa mwaka 2017 na 18. Yanga imeshinda mechi 6, sare 1 na kupoteza mara moja, na ushindi siku zote umekuwa ni wa tofauti ya goli moja, yaani inaweza ikawa 1-0, 2-1, 3-2. Je, leo nani ataendeleza ubabe ama mambo yatakuwa tofauti? Kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Rajab na Kuchema anasema hivi: tunaiheshimu Yanga, ni timu nzuri, imesajili vizuri, pia imeanza ligi vizuri, lakini tumejipanga na tutakuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga msimu huu, na itakuwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anamaliza hivyo, wakati kocha wa Yanga Mohamed Nabi yeye anasema Yanga hii kwa sasa imeimarika 50% tu, yaani bado haijafika kwenye 100% ambazo yeye anaitaka. Mzee wa Mpapaso Masau Bwire amejitapa kwelikweli na kwamba leo Yanga watakutana na chamoto, huku Manara naye akisema Yanga wao wanakuja na mfumo wa PPP, yani P zipo tatu, pasia pita mbele, boli linaenda mbele huko. Huo ndo mpango wa timu zote mbili. Twende tukatazame kikosi cha Young Africans ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana mpaka hivi sasa, wakiwa wamecheza mechi 4 bila ya kuruhusu wavu wao kuguswa kama ilivyo kwa Simba Sports Club, lakini Yanga wana ushindi wa 100%, yani mechi zote wameshinda, huku klabu ya Simba yenyewe ikiwa imekwisha pata sare mara mbili. Golini kama kawaida, screen protector Djigui Diarra na jezi namba 39 mgongoni akiwa katika milingoti mitatu ya Young Africans. Mbavu ya kulia na Juma Shaban, mutu ya Kongo hii ikiwa inakimbiza na kumwaga maji kule mbele. Mbavu ya kushoto ni Kibwana Shomari ambaye huyu msimu uliopita alikuwa anacheza kama beki wa kulia, lakini hivi sasa anakula mbavu ya kushoto na uwezi kudhani kama alikuwa anacheza mbavu ya kulia. Aliasisti lile goli la kwanza Yanga dhidi ya Azam akikusanya kijiji chake na kutoa pasi murua iliyomkuta Mayele katika eneo safi na kumalizia tu kwenda wavuni. Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto captain wanasimama kama 4 na 5, wakati juu yao double pivot viungo wawili wa ukabaji ni Khalid Aucho Shehe, daktari wa mpira huyu anautuliza mpira taratibu na kutoa pasi. Bangala wanamwita mzee wa kazi chafu, kuchafua mambo yote yanayoendelea katika eneo la kiungo, lakini kuhakikisha safu yake ya ulinzi haifikiwi kirahisi. Wanacheza wawili huku juu yao akiwa Faisal Salum Feitoto. Amekuwa kwenye kiwango bora sana, anapiga mashuti nje ya 18, anatoa pasi za mwisho. Huyo ndo Faisal Salum Feitoto. Wakati wale washambuliaji wa juu mawinga wawili Jesus Moloko Ducapel akiwa anatokea winga ya kulia na winga ya kushoto akitokea Yacouba Songne ambaye huyu ni mfungaji bora wa Yanga kwa msimu uliopita, na bull striker lonely striker pale mbele ni Mayele Fiston Kalala akiwa kwenye kiwango bora pia, akiwa amekushafunga mabao mawili katika mechi mbili mfululizo kwenye NBC Premier League mpaka hivi sasa. Kikosi cha Yanga kinakamilika hivyo, huku kwenye sub kama kawaida David Bryson Kabwili wote wakiwa wanasubiri Kuona nani na nani atafanya vibaya ili wao waweze kuingia kama replacement kuhakikisha timu inafanya vizuri. Yusuf Asman, Mukoko Tonombe, wote hawa wanasubiri katika bench la club ya Yanga. Leo ni mechi ngumu kweli kweli. Ruvu Shooting hawana rekodi nzuri sana za kuifunga Yanga, lakini sio wa kuwachukulia poa kwa sababu wamekuwa wakiiletea changamoto sana. Kama utakumbuka, kuna mechi ambazo Yanga alishinda, lakini unaona wow, hii performance ya Ruvu Shooting walipaswa hata kuwa wao ndio wameibuka na ushindi. Masau Bwire anasema Yanga leo watapapaswa na Ruvu Shooting itakuwa timu ya kwanza kuhakikisha klabu ya Yanga inafungwa, maana mpaka hivi sasa klabu ya Yanga wavu wake haujaguswa kabisa kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa kwenye kiwango bora sana. Safu ya ulinzi imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, lakini eneo la kiungo ndio wanaonekana kutakata sana na kuifanya klabu hiyo kucheza ikiwa imerelax na kutafuta magoli kwa formula ambazo wanakwambia anapiga pasi kuanzia golikipa mpaka linaenda kupatikana goli. Walifanya hivyo dhidi ya KMC, wakafanya hivyo tena dhidi ya Azam FC, moja ya magoli bora sana ambayo yalifungwa kwa mipango mirefu kuanzia kwa golikipa, wakigusa wachezaji wengi kwelikweli wa klabu ya Yanga. Je, Ruvu Shooting watakuja na staili gani hii leo? Ni kweli watahakikisha Yanga hawachomoki katika uwanja wa Taifa kuanzia majira ya saa 12:15 za jioni, huku mechi hiyo ikiwa imewahi kutokana na kuwa katikati ya wiki. Wenyewe wanasema wanataka mashabiki kesho wawahi kwenda makazini, lakini majira ya saa 2:30 usiku kutakuwa kuna mechi nyingine pia, Azam na Geita Gold katika dimba la Chamazi kule. Hivyo pengine wameweka muda huo ili kuhakikisha angalau kwenye TV basi watu wanapata muda wa kutazama mechi zote mbili ambazo ni mechi kubwa kweli kweli hii leo. Tabiri matokeo yako, Yanga na Ruvu Shooting, nani kuibuka na ushindi hii leo? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.